Hiyo kimsingi kabisa kutunza utakatifu ni kitu cha msingi sana ambalo ndilo linapaswa kuwa wajibu mkuu wa wachungaji katika makanisa. Wakienda nje ya kanisa, waende kuwafanya watu kuwa watakatifu, wakahubiri Injili ili kusudi watu waliopotea wapatikane waje zizini, kama jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa mataifa, ili watu wote watakaoamini mwabatize hao watakaokuwa wameamini na kuokoka. Lakini kitu kinachoitwa kutunza utakatifu ndicho kitu ambalo ni jukumu la kila mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana au katika kulitangaza neno la Mungu. Kuutunza utakatifu ndiyo lengo na makusudi mama ya Injili katika ulimwengu huu ambamo tuliwekwa na Mungu. Kama mtumishi wa Mungu akishindwa wajibu wa kuhubiri na kufundisha watu kuhusu habari ya kuutunza utakatifu, na yeye mwenyewe akashiriki katika nafasi kubwa kwenye kutoa mwongozo wa jinsi ya kuutunza utakatifu na hata kuwasaidia pia waumini ambao ndio kondoo jinsi ya kuweza kudumu katika utakatifu, huyo mtumishi atakuwa na dosari kubwa na anapaswa kutubu na kurekebisha ili kusudi asije akamuudhi Mungu. Sikiliza, kuna mambo mawili katika maisha. Kuna kupata na kuna kutunza. To have and to hold ni vitu viwili. Unaweza ukapata ukashindwa kutunza. Watu wengi waliomo ndani ya makanisa wamefanana na kondoo ambao wamo ndani ya zizi. Lakini kondoo akisha kuwa ndani ya zizi anahitaji matunzo. Kama mchungaji akishindwa kumtunza kondoo ndani ya zizi, huyo sio mchungaji. Wala sihitaji hata kumwita mchungaji feki. Anakuwa sio mchungaji, kwa maana hajui kuchunga. Kama hajui kuchunga, sio mchungaji. Haleluya! Sikiliza neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ya 20 kwenye mstari wa 28 linatuambia kwamba jitunzeni nafsi zenu ninyi na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa ambalo Mungu alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Hapo akimaanisha kitendo cha Yesu Kristo kufa msalabani, akaimwaga damu ili alikomboe kanisa au okoe ulimwengu. Hiyo inaitwa kwamba ni Mungu alikuwa analinunua kanisa kwa damu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alilithamini kanisa, aliuthamini ulimwengu aliouokoa. Kwa hiyo Mungu anauzingatia ulimwengu wote kuwa ni kanisa lake ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo alilithamini, kwa hiyo analipenda, hahitaji mtu hata mmoja kupotea. Kwa hiyo Paulo mtume wakati anaongea na wazee wa kanisa la Efeso, ndiyo aliwaambia huu ujumbe akiwahimiza wakati alikuwa anawaaga ili aendelee na safari za kuhubiri Injili. Alikuwa sasa anataka aelekee Yerusalemu, lakini akawa anawahimiza wazee wa kanisa la Efeso ili kwamba wawe serious katika kazi ya Mungu, katika kuchunga kondoo wa Mungu asije akapotea hata mmoja. Ujue Paulo alikuwa na machungu sana katika Injili. Alikuwa hataki mzaha katika kazi ya Bwana. Akatamani Wafuasi wake ambao ni watumishi wa Mungu pia, ambao hao amewatayarisha, amewaandaa, anawaona tayari wamelielewa neno la Mungu, sasa ndio watakwenda kuwa walimu wa wengine, ili wawe makini katika kuitenda kazi. Akawafundisha wajue kwamba ni wa thamani sana ndani ya zizi kondoo mmoja ambaye kwa neema ya Mungu ameweza kupokea msingi wa neno la Mungu na anajua kwamba anapaswa kuuendea utakatifu, lakini anahitaji malezi katika utakatifu. Ndipo akawapa hilo agizo. Sasa hili fundisho la Paulo linataka kutuonyesha ni kwa jinsi gani utakatifu ni kitu cha thamani na kinachotakiwa kulindwa, na ni kitu ambacho manake ni rahisi kupotea, kuondoka katika mtu kisipokuwa na matunzo. Ndio maana siku zote napenda kusema kwamba injili nyingi ambazo zimekuwa zikihubiriwa kwa sasa zimekuwa hazijikiti katika kuutunza utakatifu, zinapotea na kwenda katika njia nyingine yenye mtazamo wa kimwili, mtazamo wa kidunia ambao hauna uhusiano na habari ya urithi wa uzima wa milele. Paulo hakujikita katika hilo, hakuona kama hapo ni pa muhimu sana zaidi. Tunaweza kuona kwamba maandiko matakatifu sehemu mbalimbali yanatuonyesha jinsi ambavyo waumini wanatakiwa kujikita katika swala zima la kujilinda nafsi zao, kama ambavyo hawa wazee wa Efeso walisisitizwa na Paulo mtume kwamba waanze na wao wenyewe kujilinda nafsi zao wao wenyewe. Ndipo wakakumbushwa kwamba na hilo kundi pia. Kwa hiyo mtumishi anapaswa kuilinda nafsi yake yeye mwenyewe, halafu ndipo baada ya kuweza kujilinda nafsi yake mwenyewe akumbuke na hilo kundi ambalo analichunga. Kwa maana mtumishi mwenyewe ana uwezo wa kupotoka. Kwa hiyo awe makini asipotoke, na halafu awe makini hilo kundi ambalo amelipewa kulitunza lisipotoke, likaanza kuwa ni lenye tamaa za kupenda vya dunia. Yeye mwenyewe mtumishi wa Mungu asije akapotoka, na kundi analolitunza alilotumwa kulilisha neno la Mungu ili lidumu katika utakatifu, na lenyewe alitunze. Ngoja nikwambie, kuna maandiko mbalimbali yatatuonyesha umuhimu wa kujitunza na kuwatunza wengine, na kuna maandiko yatatuonyesha jinsi gani ambavyo tukishindwa kujitunza sisi wenyewe na tukashindwa, au watumishi wa Mungu wakashindwa kulitunza kundi la Bwana ambalo walilipewa ili walilishe, watakuja kuulizwa na hata wanaweza kuja kuadhibiwa. Tuteremke polepole katika maandiko ya Mungu tukiangalia ukweli kuhusu hili. Fungua katika kitabu cha Ezekieli, hata usipofungua katika Ezekieli sura ya 33 mstari wa 8 mpaka ni mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba watumishi wasiokemea uovu kwa waumini wataadhibiwa. Nabii Ezekieli, neno la Mungu lilifunuliwa kupitia Nabii Ezekieli likasema kabisa kwamba watumishi wasiokemea uovu kwa waumini au kwa kondoo wataadhibiwa adhabu kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu ambao wanatumwa na Mungu na Yesu Kristo Baba wa mbinguni kwa kondoo. Ina maana Wanakuwa katika hatari ya kulaumiwa na kuweza kupata mapigo hata kwa niaba ya wale ambao ndio wangeweza kuadhibiwa, ila kwa sababu wewe uliyekuwa na wajibu wa kuwafundisha lakini umeshindwa kuwafundisha, adhabu ambayo ni kama kwa niaba yao inakupata wewe mtumishi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni cha hatari sana kwa watumishi. Ni Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7 mpaka wa 8. Sio mimi. Kwa hiyo uwe makini sana mtumishi wa Mungu, kuingia katika kazi ya huduma halafu ukashindwa kutimiza kama jinsi unavyopaswa, unavyowajibika, unakuwa katika hatari kubwa sana ya mapigo. Kwa muda mimi nimekupatia hint, siri tu ya kwamba kilichoelezwa katika kitabu hicho kinamaanisha kwamba wewe mtumishi, kama utapoteza muda wako na kusuasua katika kukimbilia kuwafundisha watu zile tamaa za ulimwengu tu, ile miujiza miujiza, mafundisho ya visasi, mafundisho ya kujilinda tu na uadui wa hapa hapa duniani, ukashindwa kuwafundisha kuhusu habari ya kuutunza na kuulinda utakatifu na kuutafuta uzima wa milele, ambalo ndilo namba moja, mengine yanatakiwa kufuata. Manake utaweza kuja kuulizwa na Mungu kwamba kwa nini ulijikita katika mambo madogo madogo ukawafundisha hao waone kwamba ndio makubwa makubwa na ya muhimu, yaliyo ya muhimu ya kuutafuta uzima wa milele ambayo ndio yanatakiwa kupewa kipaumbele, ukayatupilia mbali. Utaadhibiwa kwa kuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi feki. Narudia tena, ni Ezekieli sura ya 33 mstari wa 7 na wa 8. Ukasome, itakusaidia. Ndio, hata ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17, Yesu Kristo aliongea na Petro siku ile alipomhoji maswali mara tatu tatu mara nne, akawa anamuuliza hivi, Petro, unanipenda wewe? Siku ile ambapo Petro mpaka akataka kupata hasira, akamwambia kabisa, Bwana, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Lakini kumbe Mungu au Yesu Kristo alikuwa na maana yake, alikuwa anataka kumpatia assignment, kumvika jukumu, na yeye Petro aweze kuona kwamba huu wajibu yuko anaupewa na Mungu, Mungu akiwa yuko serious, ili Petro asijage akaleta mzaha katika kutenda kazi ya kutekeleza huu ujumbe ambao atakuwa alikuwa yuko anapewa. Baada ya kuwa Petro amethibitisha kwamba anampenda Yesu Kristo siku ile, basi Yesu akamwambia hivi, Petro, kama wanipenda, chunga na lisha kundi langu. Kwa hiyo kundi la Bwana linatakiwa kulishwa, linatakiwa kuhudumiwa kweli kweli, serious, bila mzaha. Na kulilisha kundi la Bwana si kuliletea mafundisho ya elimu dunia, ya elimu ile ya kimwili, zaidi ni katika kulifundisha utakatifu, jinsi gani lisianguke katika mitego ya shetani. Sio kulifundisha kuhusu habari ya utajiri wa hapa duniani, sio kulifundisha kuhusu habari ya mambo ya kupigana hapa duniani, kwamba kumanzae mmalize, Kwamba jino kwa jino, kama ambavyo baadhi ya imani za dini zinafundisha mambo ambayo tulikwisha kombolewa, hatutaki kuenenda katika hayo. Kufundisha kuhusu msamaha kuliko kisasi, na kumwachia Mungu peke yake kuhusu habari ya kisasi. Kama kuna uonevu, unamwambia Mungu, tazama hawa wananionea, jua jinsi gani utakavyonitetea wewe, halafu Mungu peke yake ajua atakavyofanya. Lakini namba moja, kulisha kundi la Bwana. Wale ambao hawajasikia neno la Mungu, uwapatie neno la Mungu walisikie. Na wale ambao tayari wamelipata neno la Mungu na hata wako zizini, uendelee kuutunza utakatifu wao. Yaani ni kwamba ni mazao ambayo tayari yako shambani, hata yamependeza kabisa, yako vizuri, lakini sasa wewe ufanye kitu kama kupalilia, kuweka mbolea, Kutunza, kulinda, kuchunga ndege waharibuo wasije wakaja wakadokoa dokoa. Hiyo ndo kazi ambayo unapewa wewe mtumishi wa Mungu. Sio tena kuja kwanza kuambia habari za kutafuta utajiri hapa duniani. Fundisha kuhusu habari ya utajiri wa mbinguni katika uzima wa milele. Kule ambako nondo wala kutu viharibuvyo haviwezi kufika, kule ambako mwizi au jambazi hawezi kubomoa kwamba aibe. Ndio hiyo Yesu Kristo anataka. Ni neno la Mungu, ni maandiko matakatifu. Si mimi, si huyu wala huyu ambaye anakueleza, bali ni Roho wa Bwana anakufundisha hicho kitu. Ngoja nikueleze kitu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, neno la Mungu linafundisha kwamba kama jinsi tunayemtafuta au tunayemwendea au tunayefundisha habari kumhusu alivyo mtakatifu, na sisi tunatakiwa kuwa watakatifu vivyo hivyo. Na ukiwa mtakatifu ni lazima ujue kumaintain, kutunza utakatifu. Si kwamba umeujua utakatifu, umeujua tu huo utakatifu halafu unazubazuba, unakuwa distracted, unakuwa mwepesi wa kupotoka na kujikuta unaanza kuziendea njia za kimwili badala ya kutulia katika ukiroho wako. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 linatufundisha kwamba kama jinsi yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi muwe watakatifu. Aliyewaita ni nani? Aliyewaita ni nani? Si ni Mungu? Kama jinsi Mungu aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi muwe watakatifu. Muishi maisha matakatifu katika kila hali. Failure to be that, manake ninyi ni waongo. Kama hauwezi kuwa hivyo, manake wewe ni mwongo. Uishi maisha ya kuiga, kuimitate yule aliyekuita, mwana kondoo Yesu Kristo. Ni wapi tunaona kwamba Yesu Kristo alikuwa bize na kutafuta kumiliki mashamba, kumiliki magari, kumiliki majumba, kumiliki pesa? Ni wapi? Kwa hiyo kuiga nyayo zake, vitu vingine vije kama maji yanayofuata mkondo. Cha kwanza, utakatifu. Wewe mwenyewe utafute utakatifu, na wewe mwenyewe ujifunze kuwafundisha wengine kuhusu habari ya utakatifu na jinsi ya kuutafuta na jinsi ya kuutunza. Halafu waambie hao wote kwamba vitu vingine vyote mtazidishiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya! Ndiyo, tafuteni ufalme wa mbinguni na hayo mambo mengine yote mtazidishiwa. Mtumishi wa Mungu ni mlinzi. Mtumishi wa Mungu ni mlinzi wa kuwalinda watu au waumini wasije wakaibwa na shetani. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu akishindwa kufanya kazi ya ulinzi, aliyemwajiri akampatia hiyo kazi ya ulinzi, saa inakuja ambapo atamhoji na kumuuliza, niliyokukabidhi kuwalinda wako wapi? Wewe ni mlinzi. Kama unajijua wewe unaitwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mlinzi, wewe ni security officer. Ukishindwa kuwalinda hao kondoo wa Mungu, akipotea hata mmoja kwa sababu ya uzembe wako au kwa sababu ya utendaji wako wa feki wa kuwapotosha, kuwafundisha kutamani pesa na utajiri badala ya kuhimiza zaidi kuhusu utakatifu, halafu wakapotoka, Yesu Kristo mwana wa Mungu anakuja kukuuliza, yuko wapi kondoo wangu fulani? Yuko wapi kondoo wangu fulani? Utamjibu nini? Kwa hiyo akiibiwa muumini hata mmoja, yaani shetani akiiba mtu wa Mungu, wewe mchungaji utaulizwa, utaketishwa kitimoto, Uhojiwe, imekuwaje kuwaje au ilikuwaje kuwaje?
Hawa watu wakapotea. Ili kuwaje shetani akafaulu kuwaiba? Au wewe mwenyewe ni mtumishi wa shetani, ulinidanganya ukaniambia wewe ni mtumishi wangu, kumbe lakini sio mtumishi wangu, ni mtumishi wa shetani, ili kusudi ushughulike, ushirikiane na baba yako shetani kuiba watu wangu, kuwapeleka kwenye mlango mpana wa kuelekea jehanamu, kwa kuwatamanisha vitu vya tamaa mbaya za dunia ziharibuzo. Utajibu. Sikiliza, hii haimhusu mchungaji tu, wala mwinjilisti tu, wala askofu tu, wala profeti, wala aposto. No, na wewe ambaye umepewa kulijua neno la Mungu, kwa sababu unao wajibu wa kuwafundisha wengine. Kama hautatumia uelewa ulionao kuwafundisha wengine, na wewe utaulizwa. Mungu anakuweka katika kundi la watumishi wake. Hatari, hatari! Moto unawaka juu yako, uwe makini. Ndio. Kama utaendekeza kuwatamanisha watu wa dunia hii vitu vya mwili badala ya kuwafundisha zaidi na kukonsentrate katika kuwaelekeza kuutunza utakatifu wao au kuutafuta utakatifu wao iwapo walikuwa sio watakatifu, sikiliza, utakuwa umeshindwa kazi katika shamba la Bwana. Utakuwa umeshindwa kulima katika kanisa la Bwana. Utakuwa umeshindwa kufanya palizi, kupalilia katika kanisa la Bwana, katika shamba la Bwana. Unanielewa vizuri? Ukisoma katika Ezekieli sura ya kwanza utaweza kuona ukweli kuhusu mambo haya tunayoyazungumza. Wapendwa, wewe muumini ambaye umelijua neno la Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu umelijua neno la Mungu, ukaelewa vizuri linachotaka kukizungumza kwenye kanisa la Mungu kwako wewe mwenyewe, unasikia? Ukaelewa vizuri, aidha wewe ni mtumishi wa Mungu au wewe ni muumini, maana yake unalo deni la kuwafundisha wengine. Unanisikia vizuri? Jinsi ya kuweza kuutunza utakatifu na kuukumbatia zaidi kuliko kufikiria kuhusu kuwaombea kama wana magonjwa wapone, zaidi kuliko kufikiria habari ya kupokea miujiza, aidha ya kukemea umasikini, kupata utajiri, kufukuza mapepo, miujiza ya ulinzi. Uweze kujua wewe kama wewe na uweze kuwafundisha na wengine kuwa namba moja ya makusudi ya Mungu ni kuutunza, ni kuupata na kuutunza utakatifu. Kwa hiyo neno la Mungu katika kitabu hiki linakuwa linataka kutuwekea wazi wajibu wa kiroho ambao ni wajibu ambao umempasa mlinzi katika ulimwengu wa kiroho kuwalinda watu wasipotoke katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi mtakatifu.
Kwa hiyo umekabidhiwa kazi takatifu ya ulinzi wa kulilinda kanisa la Mungu zaidi kuliko kuja kuliletea mafunzo ya tamaa za kutamani vya ulimwengu. Concentrate. Concentrate siku zote katika huduma ya kazi ya Mungu, kufundisha waumini wajue nyakati walizomo kwamba ni nyakati za hatari. Wafundishe kuepuka tamaa za ulimwengu. Waeleze kwamba tamaa za ulimwengu ndiyo moja ya silaha kuu ambayo shetani anaitumia katika kuiangamiza dunia. Wafundishe moyo wa kusamehe kuliko zaidi kuwafundisha kuhusu moyo wa kisasi. Kabla haujawafundisha kuhusu habari ya kuwafyeka maadui, wafundishe kwanza kuhusu habari ya kuwaombea maadui. Kabla hujawafundisha kuhusu habari ya kutamani kupata pesa, wafundishe kwanza kuhusu habari ya kutamani kuurithi uzima wa milele. Kabla haujawafundisha kuhusu habari ya kutafuta kupona magonjwa ambayo yanawasumbua, wafundishe kwanza kuhusu habari ya kutafuta kupona dhidi ya dhambi. Halafu hayo mengine uyafanye kuwa B, yaje yakifuata hayo ya kiroho kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu la leo limekuja likitaka kutufundisha kuhusu kuifanya roho kuwa namba moja na kuufanya mwili kuwa namba mbili. Acha kusumbukia ya ulimwengu, umtafute Yesu upate vyote. Si kitu kingine ambacho neno la Mungu limekusudia kutufundisha. Tunza utakatifu kuliko kutunza shamba lako la mahindi na la mihogo na la viazi na la ngano na la shairi na la vitu vingine vyote. Tunza utakatifu wako kuliko kutunza gari lako. Tunza utakatifu wako kuliko kutunza nyumba yako. Tunza utakatifu wako kuliko kutunza duka lako. Tunza utakatifu wako kuliko kutunza familia yako. Tunza utakatifu wako kuliko kutunza hata huo mwili wako. Kumbuka jinsi ambavyo unatunza sana huo mwili wako. Kila siku haulali bila kuoga. Usilale hata siku moja bila kujitakatifuza mbele za Mungu. Kila siku haupendi kulala na njaa, hautaki kulala na njaa wala kushinda na njaa. Hakikisha roho yako na moyo wako havipati njaa. Haleluya. Kabla haujafikiri kuhusu uwekezaji wa hapa duniani, kabla haujafikiri kwamba umetimiza shilingi ngapi au dola ngapi au franga ngapi katika akaunti yako ya hapa duniani, fikiri akaunti yako ya mbinguni ina kiasi gani. Fanya ukiroho wako kuwa namba moja na mwili wako ufanye kuwa namba mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu, utakatifu. Tunza utakatifu. Neno la Mungu linasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kesha sana ukiomba. Hilo andiko linaendeleaje? Ni andiko kabisa, moja ya maandiko matamu na ya muhimu sana katika kitabu kitakatifu cha Mungu, Biblia. Haleluya. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Si unalinda sana pesa zako zisije zikaibiwa? Si unalinda sana akaunti yako isije ikahakiwa? Password, kodi, username, mambo rundo. Je, unayo username ya kulinda utakatifu wako? Unayo password ya kuutunza utakatifu wako? Je, unayo kodi ya kuulinda uzima wako wa milele, shetani asije akauchezea chezea, au wale maadui wengine, maajenti wa shetani na maadui wa aina mbalimbali wasije wakachezea uzima wako wa milele? Unazo? Tengeneza kodi, tengeneza password, andaa username ya kulinda utakatifu wako. Ukimwona mtu yeyote yule ambaye anathubutu kucheza cheza na utakatifu wako, mfukuzie mbali, asije mtu akakuletea tamaa tamaa za mwili kama jinsi shetani alivyotaka kumletea hizo tamaa tamaa Yesu, akamwambia ukiniabudu na kunisujudu nitakupatia hivi vitu vyote, kwamba uvimiliki. Kwa maana ndivyo shetani anavyowateka watu wengi. Haleluya. Neno la Mungu limekujia siku ya leo kutaka kukufundisha wewe mtumishi wa Mungu ujue jinsi ya kulichunga kondoo kundi la kondoo ambalo Mungu amekukabidhi ulichunge. Usilifundishe katika mambo ya mwili, ukonsentrate katika kuulinda utakatifu wake kuliko mambo mengine yote, ili kwamba asije akapotea hata mmoja katika hao. Usije ukaulizwa, kwa sababu wewe mchungaji, wewe pastor, wewe bishop, wewe ni mlinzi. Cheo kikubwa ambacho Mungu amekupatia wewe ni ulinzi. Wewe ni mlinzi. Uwe mlinzi shupavu. Utumie vizuri virungu na bunduki na risasi na upinde na mishale ambavyo Mungu amekukabidhi kutumia kuwapiga adui wanaotafuta kuwapoteza kondoo hao ambao wewe umekabidhiwa kuwalinda. Badala yake wewe usigeuke kuwa wewe mwenyewe ndiyo mpotoshaji. Usitekwe na shetani, shetani akakubadilisha. Badala ya kuwa mchungaji mwema au mlinzi mwema wa kulinda hilo kundi la Mungu, wewe mwenyewe ukageuka kuwa ndiye mbwa mwitu wa kuwapotosha. Mungu asije akakuuliza ukaishia hata katika maangamio. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuombea usiendelee kuwapoteza kondoo wa Bwana. Na wewe kondoo, na kuombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai, usiwe mwepesi wa kudanganywa. Yesu Kristo mtakatifu, Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetuletea siku ya leo la kutufundisha sote, walio watumishi wako na walio kondoo wako, wajue jinsi ya kulinda utakatifu, ili kusudi siku ile usije kuja kuwahoji au kuja kutuhoji juu ya makosa tuliyoyafanya. Naam, na tusije tukaishia katika adhabu ya milele kwa sababu ya makosa tutakayokuwa tumeyafanya. Tusaidie na kututia nguvu, ili hawa walio watumishi na hawa wote walio kondoo wako, kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu jinsi wewe utakavyo. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, libariki neno lako hili na kulivuvia, na ulilinde neno hili katika jina la Yesu Kristo ali hai. Tazama, ninawaona maadui wanataka kujiinua dhidi ya mbegu hii ambayo umeipanda kupitia huduma hii ya leo. Sasa Baba Mtakatifu, wewe Yehova Yire, wewe ambawe unaupanga katika kinywa chako, wewe ambawe macho yako ni kama miale ya moto, wewe uliye mwanzo tena mwisho, uinuke dhidi ya huyu adui ambaye anataka kusimama dhidi ya ujumbe huu ambao umeupanda katika ulimwengu huu, ili ukafanye kazi na kukuzalia matunda pembe zote za ulimwengu, ili huyu adui akafyekwe na kuondolewa mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na neno lako likapate nguvu kuu itokayo mbinguni moja kwa moja, likatende kazi mpaka ukamilifu wa dahari katika jina la Yesu Kristo aliye hai, likakuletea watu wako na likakuwekea ulinzi katika kanisa lako pote ulimwenguni, likakuzalie matunda na wewe ukaseme haleluya ukiwa katika kiti chako cha enzi. Amina. Haleluya.